Wewe mmamuza, unadaiwa na masela, una kesi na masela, sawa? Sasa sasa sawa, tumekuja kutia hasara, alafu leta ile simu kwanza nikushikie. Roba teni. Roba teni. Hatuuzi sura, changamka. Poa, fungua huo mlango kwanza. Fungua ligeti. Wewe ni mali na mnashangaa shangaa nini sasa hivi?
Hakuna uchawi tena hapo wa nyumba zangu hii. Hakuna uchawi hapo.
Haya ndo maisha yetu. Lila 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 life. Haya ndo maisha yetu. Maisha magumu, ona dunia ina vingi vikwazo, ona kulelewa kaona faida, sera koba naiba, mimba moja baba sita, ona hivi kwa nini tulimbirini kutwa kiguru na njia kwenda shuhurini.
Mamu, hivi mwanamke mimi ananichukuliaje? Yaani nimemwambia dakika 2 tu naingia ndani nachukua simu tuje.
Oh, ah, ah. Lilila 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 life. Haya ndo maisha yetu. Lilila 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 life. Haya ndo maisha yetu. Maisha magumu.
Machupa yote yale nipata 300. Nilimaidi mdogo wangu tamnulia chipsi. Alafu tena nimwambia nini atakula mpaka sasa. Umeona? Kwa 300 hii nanunua nini? Umeona? Da, kitakuwaje? Ah. Alafu sasa hivi nini machupa sasa hivi yamekuwa issue. Umeona kipindi kile? Umeona unauza kilo ilikuwa 2000, lakini sasa hivi buku maisha da. Sasa hii 300 hii nitanunua nini? Na mdogo wangu ananisubiria toka asubuhi. Sister, samahani.
Samani nini? Alafu wako sasa hivi msione mtu anapita unaanza kumuitaita. Wako sasa hivi kwanza mueleweki. Mtu anaanza kumuitaita, mnamuita nini? Unaniita nini wewe? Kwanza ueleweki. Muone kwanza.
Hapana, usha nini pochi yako pale ni mama nikuletee.
Leta hapa kwanza. Hujaiba mkweli? Kweli.
Hapana, sijaiba. Sijaiba.
Ilione kwanza. Wizi tu. Dada kwa umeniibia. Mimi mtoto waje, yani poje tatokaje mkononi dondoke chini. Wewe si kibaka. Fanya mwema, unanitaka, unanipenda. Wewe maskini usieleweka wewe. Kwanza so type yangu zako, mimi so type zako kaka. Sio nikatembea na watu maskini kama wewe. Kwanza hata ueleweki. Wewe sio type zangu mimi. Kwenda zako kwanza hata uendani na mimi. Au kome hata kunisimamisha.
Nimeokota dadangu.
Nikome.
Oh, ah, ah. Lilila, lilila, lilila life. Haya ndo maisha yetu, maisha magumu. Ona dunia ina vingi vikwazo, ona.
Vipi hapo sister?
Sasa
Kama kawa au si? Sasa sister, yule mzee umempanga misondo gani? Au mmeongea kitu gani yani mpaka mkafikia kule?
ndio nilivyompanga ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo nini sasa?
Natakiwa uoe.
Hivi sister, wewe unajua kuoa kama kuokota makaratasi au? Au ushawahi kusikia wapi maskombiso wabangua vichogo wameoa au umesikia wapi?
Lakini Koba, nataka uoe.
Lakini nini sisteri? Hivi mtu wewe sister, mimi pigo hizo sizile hata kidogo. Mimi nishazoea misondo yangu kinda ponda pita kule. Unajua? Mimi shangazi ndo kama vile yani mambo yangu, unajua? Upalanta mimi nakinda napita hivi, unajua?
Lakini mdogo wangu,
Mdogo wangu yani sister unaniita mdogo wangu? Oya, katika masuala yangu usiniite mdogo wangu sister, ujue. Mimi sio muoaji na sioi. Mimi mambo yangu ndo kama hivyo. Unajua? Uparagizi tu. Na kuoa wapi na wapi sasa sister?
wewe inatakiwa uoe.
Oa
Tabia zako zitapungua.
Oa sister, mimi sioi afu mzee wako kwa dakika za mwisho nishamletea noma kibao huko. Kama anakuja hapa kunitimua siku kwenye nyumba dada yake mimi baridi. Unajua afu wenyewe sisi tupo wawili sister. Afu habari za kuoa mimi ndo sizitaki hata kuzisikia yani. Unajua? Afu dakika za mwisho kwanza mumu ndani siingii, mshani yani mshani alibia siku, unajua? Macho macho, sikumbiso. Linda kichogo chako sister. Sio Koba tangu lini akaoa macho macho.
Na utaoa nakwambia.
Oa.
Kwa hiyo mpenzi,
Mimi naona kuna nyumbani.
mimi sijalizika.
Hujalizika tena?
Ndio.
Sio kweli. Kama hujalizika basi mimi baadaye narudi kwa ajili yako.
Unajua ukirudi yule ndugu wangu anakuja wewe baadaye. Usitaka kukuta bure kama mimi.
We, mimi sasa hivi simuogopi yule. Kama ni mbwa hiyo mbwa tu. Yaani hapa kama ligado.
Basi acha. Niache basi uondoke.
Jamani.
Basi uondoke.
Jamani.
Viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali kupitia mradi wake wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Viwanja hivyo vinapatikana eneo la Kibada, takriban kilomita 2 kutoka barabara kuu ya lami. Miundombinu ya umeme, barabara na maji inaendelea kuwekwa. Bei ya viwanja ni kama ifuatavyo: viwanja vya makazi, bei kwa mita moja ya mraba shilingi 40,000. Viwanja vya biashara na shule za awali, bei kwa mita moja ya mraba ni shilingi 45,000. Viwanja vya mashamba mjini, bei kwa mita moja ya mraba shilingi 25,000. Fomu za mauzo zitatolewa katika ofisi ya ardhi Manispaa ya Kigamboni kwa bei ya shilingi 20,000 kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 12 Disemba mwaka 2000. Mwisho wa kurejesha fomu hizo ni Ijumaa tarehe 16 Disemba mwaka 2000 na mkurugenzi wa Manispaa ya Kigamboni. Namba pekee ya mawasiliano ni 0655 0942 01. Narudia 0655 0942 01. Mawasiliano nje ya namba hii hayatazingatiwa.
Ah, ah.
Haya ndo maisha yetu.